Amekuja anakimbizwa na wananzengo na wananzengo. Sasa mimi wakati huo nina kibajaji changu hicho hapo. Nimefika hapo nikasikia mwano jambazi jambazi. Sasa mimi nilikuwa sijamuona, nimeshusha abiria nikaja. Jambazi namkuta ndo anavuka barabara. Amevuka barabara pale na mimi ndo nikawa nimefika sasa.
Tulikuwa kwenye tukio la harusi. Yaani tumeshtukia muda kidogo tukamuona yule kaka ametokezea na nini na bunduki. Tukahisi ni nini huyu kaka ni salama au sio salama? Akapita chocho, amepita chocho tunamwangalia, akakuta ile chocho imezibwa. Imezibwa ile chocho, akarudi na bunduki. Akatoka kuna kabarabara, alipotoka kwenye kale barabara kama ameingia, akakutana na dada mmoja akamshuti. Yule dada amepigwa mkononi, ilikuwa kwamba apigwe usoni, akainama, akapigwa mkononi.
Tuliweza kubaini na kumtambua kwa majina kupitia leseni yake ya udereva kwamba huyu jambazi anaitwa Daniel Jackson Mzirai. Aliyokutana nayo jambazi ni hii, kama ambavyo mnaweza kuiona. Silaha hii kitaalamu hii ni shotgun 12 bore, lakini imezoeleka kwa majina ya pump action. Mmoja anaitwa Asirus Nyarukoma, ana miaka 27, ni mkulima mkazi wa Msarara. Huyu alijeruhiwa katika bega la mkono wa kushoto, na mwingine anaitwa Hamida Hassan Omari, ana miaka 27, mfanyabiashara. Huyu alijeruhiwa kwenye mkono wa kulia. Huyu alitibiwa pia na kuruhusiwa kutoka katika hospitali.
Askari wamefanya kazi kwa kweli, wananchi leo wa Molige wamefurahi mno, yaani wameshangilia. Maskari hatuna cha kuwapa.